Huzuni ambapo biwi la simanzi lilitanda katika hospitali ya kaunti ya Kericho huku familia ya mwanaharakati aliyekuwa ama aliyeuawa Richard Otieno almaarufu Rais wa Molo wakati walipopata fursa ya kuutazama mwili wake. Mwili huo uliletwa Kericho kutoka makafani ya Molo na polisi kutokana na masala ya kiusalama. Otieno aliyeuawa kinyama Jumamosi usiku na kusababisha maandamano na vilevile mapigano kati ya wakaazi mji huo wa Elburgon na eneo bunge la Molo katika kaunti ya Nakuru pamoja na polisi. Aliongea baada ya kuutazama mwili huo mamake Otieno, Salome Juma, akisema alifadhaika na akieleza kutamaushwa kwake na kifo cha mwanawe. Dadake Otieno vilevile Roslyn Otieno alitoa wito kwa vyombo vya uchunguzi kutegua siri ya mauaji yake na kuhakikisha haki.
Yale yametutokea katika familia yetu, tunaomba tu justice ipatikane. Mtoto wetu amekuwa tu akithreateniwa mara mingi, na hii ya tatu imemuua. Ya kwanza ilijulikana na ya pili, mbona ya tatu ikose kujulikana ni akina nani? Naomba tu serikali ifuatilie tu justice ya mtoto wetu.
Sasa maneno mingi venye mimi nataka mnisaidie, serikali fuata hii maneno, mwenye amefanya hii maneno apatikane, ndio hata wengine wakuwe na uoga juu watu mnaingiza kwa gunia, inafanywa namna gani, na kuna mwenye anapatikana. Sasa hiyo inaonekana kama ni bure.
Watupatie tu yule ambaye alifanya hizi maovu. Hiyo serikali ikitufanyia itakuwa tumepata haki yetu, lakini kama bado hatujapata huyu ambaye ameua huyo kijana, tutasema bado hatujapata nini? Haki yetu. Na haki yetu is paramount and we need it.
Na tukiachana na hayo, baadhi ya wanawake kutoka